Nataka niwafundishe namna gani ya kutatua tatizo la mgongo na kiuno, maumivu. Tunajua kwamba watu ambao wanakaa muda mrefu maofisini, kuna watu ambao wanatumia usafiri kwa muda mrefu, hususan wale madereva wa maroli na usafiri mwingine mwingine. Basi leo nina suluhu yenu ya namna gani ya kutatua changamoto ya mgongo, au mathalan umeipata katika namna nyingine tofauti mgongo na kiuno, basi leo kaa na mimi ili tuweze kujifunza namna gani unaweza ukatatua hiyo changamoto ya mgongo na kiuno. Lakini kipindi nazungumza hapo chini kuna sehemu ya kusubscribe. Hebu subscribe ili wa kwanza kupata ujumbe kwamba ninapokuwa napandisha video mpya kwa ajili ya kujifunza au burudani, basi unakuwa unaipata hapo chini baada ya kusubscribe. Lakini usisahau kuweka alama ya kengele. Hiyo inakuwa inakupa pia taarifa kwa ajili kwamba mtu fulani Msubikhan amepandisha kitu kipya kwenye YouTube. Basi nenda moja kwa moja kwenye mada. Watu wengi wamekuwa wakilalamika, wengine wanatumia hizi painkiller, wanatumia vidonge vya pharmacy kwa ajili ya kutatua hili tatizo, lakini tatizo limekuwa sugu, haliishi. Sasa leo nitaenda kukupa bidhaa kama tano hivi ambazo unazo hapo nyumbani. Unahisi kwamba sio tiba, lakini ni tiba ambazo zinaweza zikakusaidia. Kitu cha kwanza tutatumia mgomba, maji ya mgomba. Maji ya mgomba nisiseme sasa mkaenda mkaharibu migomba mkaikata, hapana. Ule mgomba ambao umekuta umekata ndizi umebaki, unachukua yale maji yake. Wewe unachukua maji ya kutosha kwa ajili ya kuyatumia kwa kunywa. Unakunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni kwa muda wa wiki moja, unakuwa umekata tatizo la mgongo na maumivu ya kiuno. Lakini sasa hapo kwenye kuchukua maji inabidi nitoe angalizo. Usichukue maji mengi sana alafu kaenda ukayaweka labda kwenye kidumu au kwenye chombo alafu sio sehemu salama, yanaweza kaharibika. Badala ya kutibu tatizo unaongeza tatizo lingine. Kwa chukua maji kiasi chake, kama utaweka kwenye jokofu au nikimaanisha friji, ukatumia leo na kesho, mengine unaweza ukachukua kesho kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Lakini jambo la pili ni kuchukua magome ya mkorosho. Unachukua magome ya mkorosho, unakuja unayachemsha. Ukishachemsha unatumia glasi moja asubuhi na glasi moja jioni. Ni utaratibu kama tu ule wa mwanzoni ambao nilikuwa nimekuambia. Hakikisha unachukua magome kiasi unachemsha, unatumia, kisha chukua magome mengine. Usirundike dawa kwa muda mrefu, yaani yale maji yakarundikana, badala ya kukusaidia basi tena na kuongezea tatizo. Usafi uzingatiwe. Okay. Ya tatu kwa haraka haraka ni mbegu ya parachichi. Jamani, kuna siri kubwa sana kwenye mbegu ya parachichi. Mbegu ya parachichi inamaanisha avocado, maana watu wengine watakuniambia parachichi ndo nini? Mbegu ya avocado. Baada ya kula parachichi, ile mbegu yake sasa unaichukua, unaibandua maganda, unaikata vipande vipande. Vile vipande vipande ni kama unakuwa unavimegua kwa kutumia kile kisagio cha karoti, maana huwa kina meno mengi, sijui meno ya nyanya, meno ya nini, utajua namna gani unakipalaza. Then unaenda unafanya nini? Unaanika. Ukishaanika, kwa watu ambao wana blender, kuna ile blender ambayo inasaga vitu vigumu na ile blender ambayo inasaga vitu laini. Tumia ile blender ambayo inasaga vitu vigumu, saga ile mbegu ya parachichi ambayo imekauka kwa vipande vipande. Kwa nini tunaigawa vipande vipande? Ukisaga ikiwa ngumu vile haiwezi kasagika vizuri, ila vipande vidogo vidogo vile ambavyo umevisaga au umevikongoa na karoti ni rahisi sana kusagika. Na kama hautakuwa na hiyo blender, basi ule unga baada ya kukausha ni kwamba ukiponda kwenye kinu unaweza kupata pia unga. Sasa faida yake ni kwamba unachukua unga kijiko kimoja asubuhi, unachemsha kabla ya kula chochote, unakuwa unakunywa na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 5 mpaka 7 inaweza kukusaidia. Lakini pia parachichi, mbegu ya parachichi, ingawa leo najikita kwenye maumivu ya mgongo na maumivu ya kiuno, lakini parachichi ni mbegu ambayo mbegu yake ni tunda ambalo linatibu magonjwa zaidi ya 140 kwa utafiti ambao uliofanyika. Humo kuna watu ambao wenye PID sugu, kuna watu ambao mzunguko wao unaenda tofauti, masuala ya tumbo, diet, digestion, vitu vingi sana ambavyo tunda linatibu. Kwa sababu leo nimejikita kwenye maumivu ya mgongo na kiuno, basi leo nitaishi hapo. Ipo siku moja utaona tena tunda la parachichi linajirudia kwenye kutibu magonjwa mengine. Hapo tumezungumzia kwenye vitu ambavyo unaweza ukanywa vimiminika. Sasa narudi kwenye upande wa kupakaa. Kuna tunda moja linaitwa tura.
Nikisema tula, watu wazigua wanayajua zile tula tula ambazo wao wanazifanya kama nyanya chungu, wanazitumia katika kula, lakini kuna watu wengine wanaziita ndulele, wanaita ndulele. Ehe, kwetu sisi huko Musoma tunaita tobotobo, wengine wanaita ichembotomboto. Kwa hiyo ni kilugha ya Kikuyu wanaita ichembotomboto. Sasa zile sasa ule maji yake ukiyatumia kupaka sehemu ambayo panauma aidha mgongo au kiuno, basi unakuwa unapata unafuu kwa zile tula tula. Kwa hiyo unachukua yale maji unapaka eneo ambalo linauma, basi itakusaidia. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikasaidia ni mwalovela. Mwalovela sisi kwetu tunaita ebekaka. Musoma tunaita tarime, tunaviita ebekaka, ambayo nikisema mwalovela. Kwa hiyo mwalovela pia ni mzuri sana kwa kusaidia sehemu ambayo inauma maumivu. Unachukua ukikata ile mwalovela, kuna maji ambayo huwa yanatoka. Kwa unapaka eneo ambalo wewe linakuuma, aidha ni mgongo au kiuno, basi utaweza kupata pia nafuu. Ehe, na leo dawa yetu ya mwisho kwenye maumivu ya mgongo na kiuno ni asali na kitunguu saumu. Unachukua kitunguu saumu, kitunguu saumu huwa zina punje zake, yani punje zimekuwa zimeunganika ndio zinatengeneza kitunguu saumu. Kwa hiyo unaweza ukachukua punje tatu au kwa kiasi fulani ambacho kinaweza kikatosha, ukaziponda kwenye kinu. Baada ya kuzimenya zile mbegu, ukaziponda ponda, ukazichanganya na asali, ukaanza kupaka eneo ambalo unahisi maumivu, aidha ni kiuno au ni mgongo, basi utapata afueni. Nimejaribu kuzungumzia vitu vingi sana, aidha vya kunywa na vya kupaka kulingana na mazingira tofauti tofauti. Kuna maeneo ambayo hauwezi ukapata mwarovela, kuna maeneo ambayo hauwezi ukapata mikorosho au migomba, kwa hiyo utatumia hizo tiba zingine. Lakini pia inaruhusiwa pia kuchanganya kwa ajili ya kupata nafuu zaidi, maana unapojaribu tiba hii ikikataa, basi unajaribu tiba nyingine. Bwana, nisikuchoshe, nadhani umejifunza vitu vingi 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 vya kutosha kuhusu namna gani ya kuweza kuondoa hilo tatizo la mgongo na kiuno. Sasa hapo chini comment kwa ajili ya ushauri, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii tufuatilie, social media zetu ambazo ni Instagram natumia Msubikhan TZ, Facebook page pia natumia Msubikhan TZ na X pia natumia Msubikhan TZ. Pia usisahau TikTok natumia Msubikhan TZ. Bwana, mwanzo wa kipindi hichi, yaani mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kinachofuata. Usisahau kutoa maoni yako, kwa sababu maoni yako mimi pia ndio yananijenga, na pia unapouliza maswali tunajibizana hapo chini, tunakuwa tunamepata elimu na kujifunza zaidi. Lakini usisahau kushare kwa wengine. Kushare ni upendo. Kama mimi nimeweza kutoa kushare kwa upendo, ukimwambia mtu mwingine huenda naye ana tatizo hilo, inakuwa inamsaidia zaidi zaidi na zaidi. Nafurahia sana mnavyonisapoti. Endelea kusubscribe hapo chini, lakini pia msisahau kuweka alama ya kengele on, ili kwa ajili kila ninapoweka video mpya basi uweze kupata taarifa. Jina langu ni Msubikhan, umetisha.